Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna yanfa'una, Allahumma allimna yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa zidna tuqa wa rushda ya rabbal alamin. Waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al- Fajr na tulikuwa tunazungumzia wale wa aina kaumu tatu zilizotajwa katika aya ya 6 mpaka ya 14. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil awtad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Tutapitia mbio mbio kidogo hizi, alafu tutaingia kwenye aya mpya, aya 15. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqul rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqul rabbi ahanan. Kalla kalla. Naam, tumesema kisa cha Ad na kisa cha Thamud, na tukaelezea pia Firauna dhil autad na Firauna mwenye vigingi, na hii imefasiriwa tafsiri tatu, ya kwamba kwanza majengo yao kama hizi ahram, pyramids na sphinx kama simba kakao, na imefasiriwa maanake ni miujiza yale mapyramids yalivyo, naam, au kwamba autad kwamba yani amethibitisha ufalme wake uzuri thabit, kwamba hautikisiki wala kuweza kupinduliwa au kuuliwa na kuondoshwa, jinsi alivyokuwa analindwa na alivyokuwa na jeshi kubwa bila autad, ana misingi mizuri ya kumthibitisha katika kiti chake. Au autad wamesema pia kwamba autad walikuwa wakitumia vijiti vya kuwafungia watu katika taadhibu, kuadhibisha, wanawafunga wakiwatesa, miguu inachanuliwa, ile mikono inachanuliwa, anawekwa, alafu anarushwa jiwe kubwa zito linaangushiwa juu yake, au namna nyinginezo za adhabu. Dhil autad bimaana mara nyingi kwamba thabit katika hukumu yake, katika kuendeleza nchi na katika kunini, hayaregarega yani katika mwongozo wake anaongoza, na kadhalika uongozo wake kujitia Mungu alikuwa nini. Na hii imemsababisha nini? Hao alladhina taghaw fil bilad. Kuna rai mbili katika alladhina taghaw fil bilad. Lau ingelikuwa katajwa Firaun peke yake, dhil autad alladhi tagha fil bilad, ingelikuwa tagha yeye peke yake, lakini wao jamaa iko hapa, taghaw wao kwa jumla. Ikiwa kusudio hii inakwenda inaambatana na aya ya Firaun dhil autad alladhina taghaw fil bilad, kwa sababu yeye alikuwa na watu wake, na hii ikiwa ndio kwa ajili ya Firaun tu alladhina taghaw, yeye wa Hamana wa Qaruna na jundi wake, askari wake na kila kitu wote, bali na watu wake maaqbat Qibta walikuwa wakimsaidia, kama tulivyoona baadaye tuliposoma chini, taghaw fil bilad, ikawa faaktharu, wakakithirisha fiha alfasad, humo wakakithirisha ufisadi. Ndio sababu ikawa matokeo yake fasaba alaihim rabbuka sauta adhab, Mola wako mlezi aliwapiga mjeledi wa adhabu. Sauti ile fimbo mjeledi, na ukipiga yale maumivu yanashikamana na mwili, ule mwili unahisi sasa kutokana na pigo lile, maumivu ya hali ya juu kabisa, sauti. Kwa hivyo sauti adhab.
Na hii mwisho akasema inna rabbaka labil mirsad. Wa ufisadi wake umekithiri zaidi na aina mbalimbali za dhulm, lakini akbaru annahum ata'u, watu wake maaqbat wamemtii Firaun, ata'u aldhalum alghashum. Aldhalum dhalim ni dhalim, lakini akipindukia mipaka dhalum, pindukia mipaka katika dhulma, na akipindukia mipaka zaidi kuliko dhalum inakuwa dhalam. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Na siku zote ukienda katika sifa kama hizi tunasema ukienda katika sifa hali ya juu kabisa dhalam, huwa laysa bidhalam, lakini unakataa wewe kwa sio dhalam, hajafikia stage ya tyranny na oppression, kuonea watu na dhulma ya kufikia kwamba dhalam, lakini dhalum chini yake stage ya dhulma ilikuwa kubwa, dhalum. Na ukisema huwa laysa bidhalum, sio dhalum, hukatai wewe kwamba huwa dhalim, dhalim yeye, lakini sio dhalum. Ndio ndivyo, yani stage tatu: dhalim, dhalum, dhalam. Dhalam ndio juu kabisa. Na sehemu nyingine inakuja kama unavyotaja alim allam, basi iko hamna alum. Kuna nyingine alim allam allama, inakuja na ta marbuta te. Allama ndio top kabisa. Mfano kidhalam allama, chini yake allam, basi bila te allam. Yani ukisema huwa laysa biallam, hukatai kwamba yeye alim, lakini hajafikia stage ya allam. Au huwezi huwa laysa biallama, one of his kind, hakuna katika mji mzima, yeye ndio top katika ilmu hii allama au katika ulimwengu wa Uislamu wote allama. Yani uko huwa sio allama, lakini huwezi kukataa kwamba huwa alim au allama. Lakini imekuja katika kwa Mwenyezi Mungu kusema anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, kwani basi akiwa sio dhalamu anaweza kuwa dhalumu au dhalim. Astaghfirullah, la, maanake ingelikuwa Mwenyezi Mungu anadhulumu basi dhuluma yake kwa binadamu wote, kwa ulimwengu wote, bali wanyama na kila kitu. Stage yake ikiwa dhalim, basi atakuwa top kwenye dhalamu moja kwa moja, au sio dhalim, mwadilifu na mwingi wa rehma na fadhila. Tukirudi katika hii aya kwamba watu wake wamemsaidia huyu dhalum, sio dhalim basi, huyu ghashum. Ghashum yani kuna neno ghashim na ghashum. Huyu mtoto ghashim bado inexperience, hajui kitu maskini, anajifanyia tu bila kufahamu kama fanya kosa, usimpige, wache. Ghashimu mtoto bado, lakini ghashum inapindukia mipaka mingine kwenda kwenye dhulma kabisa, inakwenda dhalum ghashum, imefika stage ya nini kwamba ni tyrant. Naam, lakini jambo kubwa ni kwamba watu wake wamemtii, na imefika haja kwamba nini, amemwachia mpaka anasema ana rabbukum al-ala, hal alimtu lakum min ilahin min ghairi, wakasema mengi zaidi. Qalu, na watu wake sasa wanamsapoti sasa, Makibti watu wake sio Bani Israeli. Bani Israeli ndio wanyonge wanaonewa, lakini hawa watu wake walikuwa wanamtia nguvu, kwa sababu katika Qur'ani anasema kwamba wale watu wanaambia almala wake, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi. Hatizama, unamwachia Firaun, e mfalme wetu, e Mungu wetu, astaghfirullah, unamwachia Musa wa kaumu yake Bani Israeli, watu wanyonge wanaoteswa, na ndio waliojenga mahramu zote hizi piramidi kwa mateso. Atadharu, unamwacha Musa wa qaumahu, na kaumu yake, liyufsidu fil ardh, wafanye ufisadi. Ati Musa na watu wake wafanye ufisadi, wanyonge na waliopewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wanasababisha ufisadi. Tazama maneno. Kwa hivyo wayadharaka wa alihataka, na wanakuacha wewe na Mungu wako ambaye wewe unaitegemea Mungu, wewe Mungu, lakini ana vijiungu vijiungu vyake. Wa alihataka ya Firaun, maana hiyo utaikuta aya hii katika Al-A'raf, aya 127 Al-A'raf. Kwa hivyo walikuwa wanamsaidia.
Na sitoshe kwamba huyu Firauni alikuwa na waziri wake kama tunavyojua. Firaun alikuwa na waziri wake anaitwa Haman. Hata wakati anapobishana na kwa Musa anamlingania Firauni na kwamba fate na amekuja na dalili na ishara za utume wake na kwamba wacha kutesa watu na muamini Mwenyezi Mungu, akaambia hakuna Mungu, yuko wapi? Qala lahu, anaambia ya Haman, qala ya Haman, ya Haman, ya Haman ibni li sarhan, katika sura Ghafir, nijengee sarhan, nijengee mnara mrefu. Sasa mnara nini? Laali ablughu alasbab, nipate kwenda kufikia hiyo njia ya kwenda kumwona Mungu wake Musa kama kweli yuko. Asbab as-samawati, njia za kufikia huko samawati juu. Kwa nini? Faattalia ila ilahi Musa, nende nikamwone huyo hicho kinasema kiilahi cha Musa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Faattalia ila ilahi Musa, subhanaka ya Rabb, Allahumma laka alhamd, subhanaka, ulitakasika ulikamilika ya Rabb. Liatalia ilahi Musa, nikamwone huyo Mungu wa Musa. Faattalia ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba, nikamwone lakini najua kama huyo mwongo. Mfano wake anataka kwa ajili ya kunyamazisha nini discussion na baina yeye, anakuambia hebu nijengee basi nikawathibitishie watu eh. Kuna tunasoma wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, hiyo maadi ya siku ya Kiyama tuambieni basi, na makafiri wayaquluna mata hadha alwa'du, hii lini itakuwa hiyo eh? Kama kweli mnasema kweli. Kisha tanguliza kabisa in kuntum sadiqin, kwa sababu ni waongo kwa sawa. Makafiri wanafanya wale waongo wa siku zote, ndio wanaona wale ndio potofu, wao ndio wameongoka. Hii ndio hali. Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, sio wanakaa wale wanaofanya makosa wakosefu, wanaoamini wanacheka. Waidha maru bihim yataghamazun, wanasemezana wanakonyezana eh. Waidha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanakwenda na furaha, leo nimemwona fulani fulani, nimemwambia hivi bwana, kaondoka mnyonge, kwa wanafurahi nini? Idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha raahum qalu inna haulai ladallun, wakiwaona sasa hao ndio waliopotea. Taibi, Mwenyezi Mungu anajibu wama ursilu alaihim hafidhin, kwani wao wamepelekwa kwa ajili ya kujua habari zao na kufuatilia na kuhifadhi na kwa nini under their control abadan. Basi falyawma, ndio hiyo siku mambo yote yatakuwa ya kweli siku hiyo. Falyawma alladhina amanu min alkufari yadhhakun, wao ndio watakacheka. He who laughs last laughs the best, achekaye mwisho ndio acheka sawa sawa eh. Taib, akasema nijengee mnara sarha, faatali ila ilahi Musa inni la adhunnu kadhiba. Hadha huwa Firaun. Kwa hivyo Firaun haja peke yake, walikuwa wakiwasaidia mafasadi chungu zima, watu wake, almala wake, hashiyatu wajunudu, maaskari wake, kaumu yake yote. Inna Firaun, ndio nakuta aya, inna Firauna wa Hamana wa junudahu inna Firauna wa Hamana, wametaja wawili, si wote, Firaun na Hamana, waziri wake, wa junudahuma aya anasema na askari wao, yani maana kila mmoja ana jeshi kubwa upande wake, lakini majeshi yote mawili ndio inamfanya kumthibitisha zaidi autadi ile kwamba Firaun akae katika kiti cha ufalme, kiti cha uungu wake anojidai eh. Wajunudahuma kanu khatiin. Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, hao ndio walikuwa wamefanya makosa kubwa. Na Mwenyezi Mungu anasema katika uslubu anaotumia huyu Firaun, anasema nini? Fastakhaffa qaumahu faata'uhu. Ibara hii eh? Kwa kizungu anasema divide and rule, kwa upande wagawe utarule. Uslubu mwingine hii fastakhaffa qaumahu, fastakhaffa nini? Nini wamewachezea, they bluffed them, wamewachezea they befooled them, wamewafanya kama fool.
Mafulu wapumbavu. Fastakhaffa qaumahum. Na pia akasema yudhabihu abnahum wa yastahi nisaahum, anachinja watoto wao kuwatisha na kuwaogopesha zaidi. Kwa hivyo huyu ndio Firaun, na Mwenyezi Mungu amewaletea kila nini, amewaletea nini, arsala alaihim atufan, tufan ikiwa storm, ikiwa flood, mfuriko, mifuriko ya maji. Sasa maji yamefika mpaka kwenye koo, maji katika majumba yao yameingia, tena majumba ya Akbat bas, riwayat nyumba za Bani Israeli kabisa kukavu, walikuwa watiifu wa chini ya Musa yani, walikuwa wakimfuata Musa, wameletea tufan, dharba, pepo, mfuriko maji mpaka katika majumba ya tufan. Alafu kisha watufan waljarada walqummal, jarada waljarada nini? Jarada nzige, walqummal nini? Chawa amejaa kila unapokwenda chawa tupu, idadi hiyo chawa kaa vichwani lakini tena walqummal wadhafada, vyura vinarukaruka kila pahala, yani inaudhi, yani vitu kama hivi vimejaa katika nisi. Haitoshi, sio hivyo tu basi ikaja na juu yake wa nini wadam, ayat mufassalat, ishara mbalimbali ameletewa ayat mufassalat, lakini yote haya kazi ya bure, sugu kweli hao katika kufuru zao na shirki nao. Basi baada ya kufanya yote mitihani hii bado haijafika, wacha tuwakazie sasa zaidi. Lam yu'minu abadan. Halafu Allah akawatesti bisinin. Bisinin, neno hili sinin jami ya sana, sanawat, sinin bimaana miaka Na sinin ya pili ukame katika mji, ikawa hakuna maji. Kwa hivyo unapokuja aya kuna sinin, mara nyingi utaona sinin wal hisab, bisinina wal hisab, ikiwa hisab tena kwa nini katika miaka, lakini bisinini na kwa naqsi min athamarati walmazruat, inakuwa upungufu mkubwa katika nini, katika matunda na ziraa inakufa kabisa. Hata hilo pia halijafaa kitu, ikawa tena hakuna ila nini, kufuri yao imezidi. Aghraqahum wa ahlakahum, akagharikisha na kuzama, kuwazamisha yeye na askari wake, na akahilikika wakaangamia. Inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko katika kuwachunguza. Ibn Abbas anasema nini? Ibn Abbas anasema yarsuduhum wa yuraqibuhum, muraqaba, kuchunguza na kuwatazama na kuwa under supervision, under wako chini ya nini, ya uchunguzi, wanachunguliwa vizuri. Na bil mirsad, Mwenyezi Mungu yuko nao popote pale, kila kitu kinadawiniwa. Inna rabbaka mirsad, yani kullu mukallaf, kila aliyekalifishwa binadamu alioambiwa afate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa mukallaf. Sisi nahnu mukallafun, tumekalifishwa sote sisi. Kaja Mtume, Mwenyezi Mungu katuamrisha kutokana na wahi alioshushiwa kwamba waambie wenye kuniamini mimi na kunijua mimi ni Mungu wao waabudu, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, waniabudu kwa kufanya vitendo vyote katika ibada, kwa kusali, kwa kutoa zaka, kwa kufunga, kwa kuhiji, kwa nini, kufanya mema, kuacha mabaya, yote kuamrishana na kunasihiana. Inna linsana fi kufri alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Haya yote mukallaf. Kwa hivyo kila insan mukallaf na taklifa hii aliyopewa Mwenyezi Mungu anataka afuate, falyastajibu li waliyu'minu bi, istijaba kwa kile amri yangu na waniamini kwa ikhlas, wasitie ushirikina ndani ya nyoyo zao. Kwa hivyo kila mtu mukallaf, yusma'u kalamahu wa yura makanahu, anasikika maneno yake, anaonekana alipo, bali kila kitu chake. Wala yakhfa alayhi shay'un min halihi, hali yake yote kila aina, hakifichiki kitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na hiyo ndiyo yuhasabu ala dhalika kullu, anafanya hesabu hiyo. Ndio maana yake ukitaka kwa ufupi, inna rabbaka labil mirsad, kila moja anajulikana kila anachokifanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hasemi chochote ila raqib na atid wako wanani wanamsikiliza Mwenyezi Mungu. Malaika wawili hao wanamsikiliza, lafdhi yoyote katika kauli yote anasema, haitamki kitu ila kishadawiniwa. Kwa hivyo kutoka hapa Mwenyezi Mungu anaalij, anajaribu kutatua matatizo ya mushkilati nafsia, ya nafsi ya mtu ambayo yanatokana na hali ya wanavyoishi watu. Huona kwamba hata wakati wa Makureishi ulikuwa huko mushkila huu baina matajiri na pia baina maskini, wote wawili. Alaghnia, matajiri walikuwa wanadhani kwamba wao nini, mali na ile raha walikuwa nayo na utajiri walikuwa nayo na mali treasure yote walikuwa nayo wanaona kwamba wao kana hii ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anawapenda, karama ala Allahi wa mapa min Allahi. Kwa hivyo walikuwa wanasema maneno chungu zima kwamba nini, wanasema sisi aktharu amwalan wa aulada. Maneno yao nahnu aktharu amwalan wa aulada, ikiwa wao ikiwa wengineo, mtihani mkubwa sana huo. Sasa kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa duniani ndio akatuadhibisha huko, ndio anasema wama nahnu muadhabin, hatuadhibishwi sisi. Na akasema wengine katika Surat Kahf tunasoma ashabul jannatain, wala iruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Wakana lahu thamar faqala li sahibihi yuhawiru, akana li sahibi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, ameingia katika bustani yake huku kaidhulumu nafsi yake. Qala, sasa jinsi ile ghururi imefika katika hali gani? Dakhala jannatahu wa huwa dhalimun, qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama shamba langu hili vizuri wote huu itateketea moja, ingia akilini. Hata hiyo ma adhunnu saata qaima, wala sifikiri kama hata kuna kiama kitasimama. Wala ruditu ila rabbi, na kama kweli kuna kiama halafu nikarejeshwa kwa Mola wangu mlezi, la ajidanna khaira minha munqalaba, nitapata vizuri zaidi kuliko hivi. Hiyo ndio nini, ndio fikra yake. Au aya nyingine, wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, inna li indahu lalhusna, nitapata mema mazuri. Alhusna wa ziada, pepo na ziada, ru'yatullah kama yuqal tafsiri aya husna ziada. Kwa hivyo kuna nitapata mengi mazuri mazuri. Mimi tajiri hapa ndio huko maskini itakuwaje bwana? Huko ndo zaidi. Kanipa hapa duniani atashindwa kunipa huko. Kama kweli sasa hiyo kama kweli uko huyu Mungu, kama kweli kuna kiama, kama kweli kuna kufufuliwa. Hivi ndio hali walikuwa nayo watu. Kwa hivyo makala azza wa jalla nini kasema? Yani unaweza kuwajibu maneno haya kama ilivyokuja katika midomo ya katika ndomo za nini za hawa makafiri wanasema maneno hayo. Mwenyezi Mungu anasema yahsabuna, hivyo wanafikiria, ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, kwamba tunaonyoshea tunawapa tu ni mali na watoto na nini. La, tunawapa kwa mitihani. Nusari'u lahum fil khairat, tunaharakishia tunawaletea mbio mbio kheri zao watumie duniani. Ulaika ujilat hasanatuhum fi dunya, hao kama Saidna Umar alipopita kama Mtume sasa amelala kwenye majani, alama chungu zima katika mwili wake, mgongo wake, akaambia ya Rasulullah, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu kipenzi chake, Na nani Mahirakl na Kisra, wafalme wa Faris wa Rum wanakaa na starehe katika vitanda vya vono huko, vitanda vizuri vizuri vya hariri na nini. Akaambia Umar, huamini we? Huamini? Sisi dunia hii tunataka nini? Ulaika wao wameujilat lahum hasanatun fi dunya, wameharakishiwa kwa duniani kabisa, hawana kitu huko, sisi ndo starehe zote ziko huko. Akakaa tu kama chozi Sayyidina Umar, kama qila, kama inavyosemekana. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema ayahsabuna annama numidduhum, tunawapa bihi min mali wa banina, tunawapa bure bure. La, la, nusari'u lahum fi khairat, nusari'u yani kufanya sura, upesi upesi, tunawaletea haraka haraka hapa duniani, wacha starehe hii rizao starehe, lakini huko hamna kitu, kuna adhabu tu. Nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Hilo basi ndio kubwa hilo, kwamba hata wao hawahisi, wanaona wao ndio starehe tu, na wanarudi tu ila rabbi la ajidana khaira minha munqalaba, nitapata zaidi vizuri kuliko hivi tupata hapa. Hum la yash'urun. Kwa hivyo ndio kama wanavyosema walghaithu, aya hizi zinazozungumza kwamba aina watu wawili, fama linsanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa naamahu fayaqulu rabbi akraman. Ama linsan, binadamu anapojaribiwa na kutiwa mtihanini na Mola wake, ibtalahu rabbuhu, Mola wake mlezi, fa basi mtihani, faakrama, kamkirimu kwa mali, kampa wasa wa mali na starehe na kila kitu, utajiri, faakramahu, bali akampa neema chungu zima, naamahu, akaona yeye kumbe mimi napendwa. Fayaqulu rabbi akramani, hapa akramani yahdini, yote lakum dinukum, lakum dinukum waliya din dini, ye lakini imeondoshwa kwenda na fawasil, ziwe nini, ziwe zinamalizikia mfumo mmoja. Kwa hivyo fayaqulu rabbi akraman, anasema Mwenyezi Mungu amenikirimu bwana. Taibu aina ya pili, wa amma idha mabtalahu, aina kusema insanu tena, insani ile ile mpaka ya pili. Wa amma idha mabtalahu, ama akimtia katika majaribio, akamtesti, akampa mtihani mkubwa, ibtila, faqadara alayhi, faqadara alayhi, akambania, akamkadiria kitu kidogo, kwa maana nyingine, faqadara alayhi rizqahu, akamkadiria au akambana, akampunguzia riziki, rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kule tunaposoma katika sura ya Anbiya tunakuta aya inasema nini kuhusu Dhannun? Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, alipoondoka akaghadhibika, kwa hiyo watu watakuamini, na baada ya siku tatu na maangamizi yanakuja. Dhannuni idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira qadri naqdira alayhi, alifikiri kwamba nini, sio lan naqdira kwamba hatu Dhannuni mu'min mtume aseme Mwenyezi Mungu hanipati mimi. Itakuwa katika vitabu vingine vya kusema binadamu kapigana na Mungu akamshinda, astaghfirullah. Faqadara alayhi hapa rizqahu, yani kamtia dhiki katika riziki yake, kampa kitu kidogo tu. Hapa fadhanna an lan naqdira alayhi, alifikiri kwamba nini, hatutomtia katika dhiki. Ndio maana yake hiyo, ndio nafasi. Fanada, dhiki yenyewe nini? Kutupwa katika giza, giza la usiku na giza la bahari na giza la tumbo la samaki. Fadhulumatin thalath, mtoto mchanga anakuwa katika fi dhulumatin thalath, katika giza vitatu katika tumbo la mamake. Unapoingia katika mambo ya hii tena, ukajua namna gani mtoto embryo anapokuwa katika tumbo la mama, utaziona hizi layers, three layers katika tumbo. Lakini tusema hapa bimaana nini? Fi dhulumat, fanada fi dhulumat, sio dhulma moja, dhulma usiku, dhulma bahari, dhulma nini, kiza cha usiku na bahari na tumbo la samaki alhut. Fadhana la yaqdir alayhi fanada fi dhulumat la ilaha illa anta subhanaka. Ukitaka kuokolewa na jambo lolote usisahau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. I'tarif bi annaka dhalim min adh-dhalimin. La ilaha illa anta ina siri kubwa ndani yake. La fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu.
Wanajainahu min algham, tukamjibu na tukamtoa katika dhiki alikuwa nayo. Basi sio hapo tu, ili ujue na wewe pia useme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Afanajainahu min algham wakadhalika nunjil mu'minin. Hii kwa ajili yetu sisi, na hivyo ndivyo hivyo hivyo, wakadhalika nunji, tunaokoa almu'minin. Kwa hivyo tasimama hapa kipande hichi inshallah, kwa kumalizia kama wanavyosema walghaithu baina nnasi munqasimun, walghaithu baina nnasi munqasimun, na mvua maji yanagawiwa kwa watu. Hadha ghariqun wa hadha yashtahi almatara, huyu anazama kwa maji mengi na huyu anataka mvua tu inyi apate kitu cha kunywa. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.